Zimepigwa kura 79. Mashaka Mhando amepata kura 16. Sesi Jeremiah amepata kura 44. Masau Bwire amepata kura 28. Tulo Chambo amepata kura 47. Sasa naomba nitangaze orodha ya washindi wa hizi nafasi, wajumbe sita ambao wameshinda. Salum Jaba na kura zake ni 48. Onesmo Kapinga kura zake ni 48. Alfred Lucas ana kura 50. Grace Hoka ana kura 60. Zena Chande ana kura 61. Elius Kambili ana kura 63. Kwa hiyo hawa ndio wajumbe wetu wapya wa kamati ya utendaji. Nafasi ya mweka hazina msaidizi tulikuwa na mgombea mmoja.
Sesi huyo. Endelea.
Nafasi ya mweka hazina msaidizi tulikuwa na mgombea mmoja Mohamed Mkangara amepata kura 78, kura moja imemkataa. Kura zilizopigwa 79. Nafasi ya mweka hazina mkuu wagombea walikuwa wawili, kura zilizopigwa ni 77, kuna watu wawili walitoka hatuelewi kwa nini. Na Dina Ismaili amepata kura 32, Sultan Sikilo amepata kura 45. Kwa hiyo tunamtangaza Sultan Sikilo kuwa ndio mweka hazina mpya wa TASWA. Nafasi ya katibu mkuu, nafasi ya katibu msaidizi, kura zilizopigwa ni 79, wagombea walikuwa na Songelia Kilinga na George John. Matokeo ni kwamba Kilinga amepata kura 38 na George John amepata kura 41. Kwa hiyo namtangaza George John kuwa ndio katibu mpya msaidizi mpya. Nafasi ya katibu mkuu, wagombea alikuwa mgombea mmoja, kura zilizopigwa 79, kura moja imemkataa, ameshinda kwa kura 78. Nafasi ya makamu mwenyekiti, Amiri Mhando.
Hujataja jina.
Nafasi ya makamu mwenyekiti, kura zote zilizopigwa ni 79 na matokeo yanaonyesha ifuatavyo. Tom Chilala amepata kura 11, Shafi Dauda amepata kura 31, Maulid Kitenge amepata kura 37. Kwa hiyo namtangaza Maulid Kitenge kuwa makamu mwenyekiti mpya wa TASWA. Nafasi ya mwenyekiti, kura zilizopigwa 79, wagombea walikuwa watatu, Mpoki Bukuku, Masudi Sanane na Juma Pinto. Mpoki Bukuku amepata kura 8, Masudi Sanane amepata kura 11 na Juma Pinto amepata kura 60.